Huku utovu wa usalama ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, Kanisa Katoliki limefunga misheni zake katika bonde la Kerio. Watawa wa Benedictine jana jioni walifunga hospitali ya kimisheni ya Chesongoch wakitaja vitisho kwa wafanyakazi ambao wanatoka maeneo mengine na ambao wahalifu wamechukulia kama wasaliti katika operesheni inayoendelea ya kukabili wizi wa mifugo. Ken Geshuhi na maelezo zaidi.
Hali tete inaendelea kushuhudiwa kaskazini mwa bonde la Ufa wakati wamishonari wa kanisa Katoliki wanaondoka eneo hilo na kusitisha huduma zao. Wakaribu ni watawa wa kundi la Benedictine Sisters waliotangaza kufungwa kwa hospitali ya kimisheni ya Chesongoch hapo jana Ijumaa, huku wamishonari wengine wakitaja hofu ya usalama wao. Ripoti za hivi karibuni zadokeza kuwa watawa na wafanyikazi katika sekta mbalimbali ambao sio wenyeji asili wa eneo la Kerio wamekuwa wakilengwa na wahalifu ambao wanawaona kama wasaliti kufuatia operesheni inayoendelea ya kuwakamata wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi kwa mauaji na wizi wa mifugo. Watawa hawa wameeleza kuwa tangu Padre Alois Bett kuuawa Mei 22 eneo la Tot, kaunti ya Elgeyo Marakwet, mazingira hayo hayajawafaa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, watawa hao wamesema kuwa hali hiyo imewakosesha amani, huku baadhi ya wahudumu wa afya katika hospitali hiyo wakiondoka kwa kuhofia usalama wao na hivyo kuathiri utoaji wa huduma. Watawa hao wamesema kuwa kuondoka kwao kunanuia kuhakikisha serikali imechukulia suala la usalama eneo hilo kwa uzito, kuondoa silaha haramu mikononi mwa raia na kuhakikishia wafanyikazi wote usalama wao. Maneno ya watawa hao yakionyesha hisia za kutodhaminiwa, wakiwataka wakazi kushirikiana na asasi za usalama katika kumaliza wahalifu miongoni mwao iwapo huduma zao ni za maana kwao. Hata hivyo, wakazi wanaohitaji huduma zao zaidi ndio watakaoumia. Ken Gashuhi, KTN.
Kwingineko ni kwamba mwanamke mmoja kwa jina Rose Njeri anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani hapa Nairobi.